Na katika michezo, timu ya Jamhuri yachapa goli 4-1 na Hwange ya Zimbabwe na kuaga kombe la shirikisho, hali inayofanya Mafunzo kuwa ndio timu pekee iliyobaki upande wa Zanzibar. Habari za usiku huu, wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Emmanuel Buhohela, nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Karibuni. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amewataka madaktari kutofanya mgomo na kurudi katika meza ya mazungumzo na serikali ili kukamilisha zoezi lenye maslahi mapana kwa madaktari na makundi mengine katika sekta ya afya. Tupate taarifa zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari kutokana na kuwepo kwa taarifa za mgomo wa madaktari unaotarajiwa kufanyika Jumatano Machi 7 mwaka huu, Mheshimiwa Pinda licha ya kusema hana taarifa rasmi za mgomo huo, amewataka madaktari kutofanya mgomo kwa kuwa watakaoumia na kupoteza maisha ni Watanzania wasio na hatia.
Mimi rai yangu kwa madaktari hao ni kwamba wasigome kama wanavyodhamiria kufanya. Okay, kwa sababu watakaowaumiza ni watu ambao hawana tatizo hata kidogo. Na wengine wako huko wanasikiliza, wanajiuliza watafanya nini sasa baada ya hapa. Okay. Turudi sisi tukamilishe zoezi hili ambalo ndio pana na lenye maslahi mapana kwa madaktari pamoja na makundi mengine. Ali mradi serikali imesha kuahidi na imeshaanza kuchukua hatua kwa ile eneo jingine, tumsubiri, tusimwekee bwana mkubwa hivyo vimasharti.
Kuhusu serikali kuwatimua Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Haji Mponda na naibu wake Dr. Lucy Nkya, Mheshimiwa Pinda amesema amesikitishwa na maamuzi ya madaktari ya kumshinikiza mkuu wa nchi kwa kumpa masaa 72 kuwaondoa viongozi hao kwa kigezo cha kutotekelezwa agizo hilo kutawafanya waingie katika mgomo, huku wakitambua wamebeba maisha ya Watanzania.
Ile la kwanza, of course, unasema hawa viongozi wangu wana option aidha kujiondoa au hiyo nyingine ya kuondolewa na rais. Na mimi nasema vyote vinawezekana tu. Tatizo langu mimi ni kulifanya ni sharti. Sharti la majadiliano, tena sharti la awali. Kama mnataka twende mbele ni lazima hili. Mimi ndio tatizo langu liko hapo tu. Maana tangu kwenye kikao cha pale nani Muhimbili nililieleza hili. Na ndio maana nikaventure hata kusema kwa upande wa katibu mkuu na mwenzake, kwa sababu ni public servants, hawa tumeona tuwaweke, tuwape likizo, uchunguzi ule uendelee kufanyika. Hawa wengine ni viongozi wa kisiasa, hili litakwisha kwa utaratibu wa kisiasa. Okay. Kwa hiyo ni jambo linajulikana tu kwamba at some stage litafanyika.
Aidha, Mheshimiwa Pinda amesema sheria ya nchi kifungu cha 72 kifungu kidogo cha kwanza A kinakataza wafanyakazi wa huduma muhimu za jamii ikiwemo madaktari kugoma, na kinaelekeza namna ya kufanya mgomo na kusisitiza iwapo madaktari hao watapinga agizo la serikali, serikali imejipanga kutafuta namna ya dharura ya kukabiliana na tatizo hilo.
Hata pale ambapo jambo lenyewe linaonekana dhahiri kwamba kwa kweli mwelekeo wake ni mzuri kwa lengo la kujaribu kumaliza matatizo haya. Haya matatizo jamani, wala si ya leo. Maana mambo haya posho ndogo nini na nini ni vitu ambavyo vitakuwa vimekuwepo kwa muda mrefu kidogo. Dr. Mponda maskini ana mwaka mmoja tu hivi na miezi kidogo. Basi. Kwa hiyo yeye kwa maana ya jambo lenyewe ni jambo limemkuta ndani ya mwaka huo mmoja. Mambo ambayo wengine anasema mengine hapa ni mambo ambayo kabisa unaona haya ya siku nyingi. Sasa sisi tumesema okay, tumeona. Pengine huko nyuma tulikuwa tumeliona mapema, sasa tumeyaona. Sasa tukae tujenge sekta hii vizuri upya.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.